Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi al-afadhil al-amjad. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo hii kuwapa taarifa kuwa tarehe 3 Juni 2024, siku ya Jumatatu, tutakuwa na hafla ya kuwaaga mahujaji watarajiwa itakayofanyika BAKWATA makao makuu Kinondoni. Hafla hii imetayarishwa na taasisi zote zinazosafirisha mahujaji kwa upande wa Tanzania bara, ambazo ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Tanzania Muslim Hajj Trust, Ibn Batuta, Jamarat Hajj and Umrah Travelers, Manasik, I Travel, Ahlu Da'wa, Zamzam for Hajj and Umrah, M2 Travel, Ajwa Hajj and Umrah, Musafir Hajj and Umrah, Masjid Adli, Al-Husna Hajj Trust, Al-Furqan na Jabal Hira. Takriban taasisi 15 ambazo ndo zimeandaa hafla hiyo ya kuaga mahujaji wote wanaosafiri na taasisi hizi kwa upande wa Tanzania bara. Mgeni rasmi katika tukio hili la kihistoria ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Mbwana. Ratiba ya safari za mahujaji hawa, ukiondoa Ahlud Da'wa ambao tayari wapo nchini Saudi Arabia, ni kama ifuatavyo. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, mahujaji wao wanatarajia kuondoka tarehe 9 Juni 2024. Tanzania Muslim Hajj Trust, mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 6 Juni 2024. Ibn Batuta wao wanataraji kuondoka inshallah tarehe 9 Juni 2024. Jamarat wanatarajiwa kuondoka tarehe 9 Juni 2024. I Travel mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 4 na tarehe 6 Juni. Zamzam for Hajj and Umrah mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 7 Juni 2024. Al-Furqan mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 6 Juni 2024. Ajwa mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 6 Juni 2024. Masjid Adli mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 4 Juni 2024. Al-Husna mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 7 Juni 2024. Jabal Hira mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 9 Juni 2024. Manasik mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 4 Juni 2024 na M2 Travel mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 1 Juni 2024. Ndugu waandishi wa habari, ni matarajio yetu kuwa mtauhabarisha umma juu ya tukio hili muhimu. Aidha, na nyinyi pia mtahudhuria siku hiyo kuanzia saa 4 hadi saa 7 mchana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi kwa upande wa Tanzania mwaka huu tumepata mahujaji 3,300 na kota yetu hasa halisi ni mahujaji 25,000, lakini watakaosafiri mwaka huu ni 3,300, lakini ni maendeleo makubwa kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa hatufikishi hata 2,000. Kwa hiyo tumekuwa tukikua kidogo dogo. Mwaka jana nadhani tulikuwa 3,000 tu na kitu kidogo, 3,000 kamili. Kwa mwaka huu tuko 3,300, lakini lengo letu inshallah ni kufikisha at least mahujaji 10,000, na jambo hilo linawezekana, na ndio maana nimesema kwamba tukio hili linalofanyika sasa hivi ni tukio la kihistoria. Umoja huu wa taasisi zote kwa pamoja kuweza kuandaa hafla ya kuaga mahujaji ni hatua moja muhimu sana katika kuongeza Ufanisi katika shughuli za hija, na tuna hakika inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwakani idadi itakuwa zaidi ya 3,300. Lengo letu ni kufikia at least mahujaji 10,000 na jambo linawezekana kabisa.
Labda sababu kubwa ni nini ya mahujaji wetu kutofikia hata nusu ya ile idadi ambayo tumepewa kama Tanzania?
Tatizo letu kubwa ni uhamasishaji. Taasisi zilikuwa na mazoea yale ambayo anayakemea Mheshimiwa Mufti kwamba huwezi kukaa Dar es Salaam alafu ukategemea kupeleka tu matangazo mikoani bila mwenyewe kwenda, huwezi kupata mahujaji. Tunatoa mfano, kampuni ya Coca-Cola leo ina miaka zaidi ya 100, lakini haijaacha hata mwaka mmoja kutangaza. Tena matangazo ya nguvu kabisa yanawekwa kwenye mabango, kwenye magari, kwenye nini, kwa sababu matangazo ni kitu muhimu sana. Na hata msingi wenyewe wa hija, Qur'ani imetuambia wazi kwamba waadhin fi nnasi bilhajj. Nabii Ibrahim aliambiwa na Mwenyezi Mungu watangazie watu hija, yatuka rijala, watakujia, watakuja kwa miguu, wengine katika vipando vilivyo dhaifu kabisa. Lakini suala la kutangaza ni suala la msingi. Sasa taasisi zetu zilikuwa na mazoea ya kutosheka tu na kuweka matangazo msikiti wa Kitumbini, wa Manyema, sijui msikiti gani na nini, na kutosheka na baadhi tu ya wawakilishi walioko mikoani. Lakini watakapotoka na kwenda mpaka vijijini ambao kuna watu wakulima, wafugaji, namba ya mahujaji itakuwa kubwa. Kwa hiyo tatizo kubwa ilikuwa ni uhamasishaji, na hili tumeshaanza kulifahamu na tutalifanyia kazi inshallah.
Je, hii namba inahusisha na Tanzania visiwani ama ni
Tanzania visiwani, maana wote Hajj Mission ni ya Tanzania nzima. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Tanzania bara ni hii na Tanzania visiwani hivi.
je, kwa mwaka huu Zanzibar wametoka wangapi mahujaji?
Sisi kama Tanzania tuko mahujaji 3,300.
Kwa Zanzibar, kwa upande wa Zanzibar.
Mimi nazungumza kwa upande wa Tanzania. Mimi hapa nazungumza kama Hajj Mission. Kwa Tanzania tumesafirisha, tumepewa kota mahujaji 3,000, tumeweza kufikisha mahujaji 3,300. Kwa sababu hata ukisema Zanzibar, kwa sababu taasisi za Zanzibar utaikuta iko Mpanda, utaikuta iko Sumbawanga, utaikuta iko Ruangwa, lakini imeandikishwa Zanzibar. Ushafahamu? Sasa huwezi ukamchukua haji aliyoandikishwa Ruangwa, aliyoandikishwa Tabora, alafu kasema huyu haji wa Zanzibar. Kwa hiyo to be fair, lazima useme kwamba mahujaji ndio tuliopata ni 3,300. Sisi hatuangalii kwamba ametoka Sumbawanga kwa kuandikishwa na taasisi ya Zanzibar au ametoka Pemba kwa kuandikishwa na taasisi ya Dar es Salaam. Wote ni Watanzania na mahujaji tuliopata mwaka huu ni 3,300, na lengo letu sisi ni kufikisha mahujaji. Hii ni kwanza ni utaratibu wetu. Mahujaji kila mwaka hawa ni wageni wa Mwenyezi Mungu, tunawaaga kama taasisi na wengine wanawaaga kifamilia mpaka airport. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida, hawa ni watu wakubwa, ni watu watukufu, lazima tuwaage. Isipokuwa kwa mwaka huu tumesema ni tukio la kihistoria kwa upande wa Tanzania bara, kwa sababu kwa mazoea yetu ni kwamba mahujaji wanaagwa na kila taasisi. Wana Zamzam watafanya sherehe ya kuaga mahujaji siku fulani, BAKWATA watafanya siku fulani, Ajwa siku fulani, lakini mwaka huu tumesema wote kwa pamoja wataagwa bila kuangalia hawa ni wa taasisi na taasisi. Kwa hiyo lengo hasa ni kuaga, ni heshima kubwa hii. Baadhi ya nchi mimi nimekuta siku moja nilikuwa Entebbe, nilikwenda kwenye shughuli zangu, nikakuta mpaka ile airport yenyewe imepambwa, imewekwa mapambo kabisa ya kuaga mahujaji. Kwa hiyo na sisi pengine huko siku za mbele inshallah tutafanya hivyo. Siku ya kuondoka mahujaji tutapamba pale airport na kuwapokea vile vile. Ni kweli nadhani hapa mimi nimezungumza kama Hajj Mission, lakini hawa walioko ni baadhi ya taasisi ambazo ndio zimeandaa hili na ndio zinazosafirisha mahujaji, ambazo sisi kama Hajj Mission tulizipitisha na tu wakati wa kuzipa certificate ya kusafirisha mwaka huu nadhani tuliwaita vile vile. Labda tuchukue nafasi hii tuanze moja moja ajitambulishe hapa, tukianza na mkongwe, hata wale wasimama hapa, huyu bwana. Sasa nadhani ningetolea maelezo hili pia. Umeuliza swali zuri. Swala la kusafirisha mahujaji ni swala linalosimamiwa na serikali nchi zote duniani, kwa sababu serikali ya Saudi Arabia, wizara ya hija ya Saudi Arabia inaamiliana na wizara Nyingine katika serikali nyingine. Sasa kilichotokea ni kwamba Ministry of Hajj iko Saudia peke yake. Hakuna nchi nyingine duniani yenye Ministry of Hajj. Hata ikiwa ni nchi ya Kiislamu haiwezi kuwa na Ministry of Hajj. Kuna kuwa na Ministry of Auqaf au Ministry of Islamic Affairs na nini, lakini hakuwezi kuwa na Ministry of Hajj kwenye nchi ama ya Kiislamu au ya kisekula kama yetu. Sasa walichofanya wao Saudi Arabia ni kwamba foreign affairs za kila nchi ndo zinaamiliana na Ministry of Hajj ya Saudi Arabia. Sasa Foreign Affairs inachagua, ina appoint, kwa sababu nchi kama ya kisekula kama yetu sisi haiwezi moja kwa moja ikajishughulisha na masuala haya, inaweza ikakosea hapa na hii, unajua masuala ya kidini. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania bara, Foreign Affairs imesema Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania litaunda hii Hajj Mission, na kwa upande wa Tanzania visiwani Commission ya Wakfu na Mali ya Amana ndo imekabidhiwa. Sasa sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania pamoja na Commission ya Wakfu na Mali ya Amana ndo tunaunda kitu kinaitwa Hajj Mission au Bi'thatul Hajj. Kwa hiyo sasa unapo hapa nadhani umepata ile point.
Hajj Mission nimekupata. Haya, kwenye Hajj Mission nani katibu, mwenyekiti na
Kwenye Hajj Mission mimi ni mratibu upande wa Tanzania bara. Lakini sote sisi tuko chini kwa upande wa Tanzania bara tuko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na tuko chini ya Mufti. Hiki ni kitengo sasa hivi kiko chini ya mwenyewe Mheshimiwa Mufti, na ndio maana hapa tuko kwenye ofisi ya Mufti. Lakini pengine wakati mwingine kinaweza kuwa chini ya katibu mkuu mwenyewe, akachagua ofisa pale akahusika, akasimamia. Kwa hiyo ni ile ni decision ya baraza yenyewe kuona kwamba okay, sasa hivi tunaona hapa kwenye ofisi ya katibu mkuu anaweza akasimamia fulani akawa ni Hajj Mission. Lakini pengine Samahatul Mufti aliona kwamba nimpe Musa, kwa sababu na mimi nimekuwa na uzoefu wa kusimamia mambo ya hija karibu miaka 30 sasa.
30 zaidi sasa.